Kwenye first 11 yangu. Kwa hiyo utaona na kibarua kigumu cha kutengeneza. Nina vijana wazuri ambao wanataka muda kurekebishika na inaonekana kabisa uwezo huo wanao, na naamini inshallah baada ya muda basi iko siku tutazungumza vinginevyo.
Swali.
Mwalimu, pengine utofauti wa Yanga yule kutana nao safari hii na Yanga ya mwisho kutana nao mmemalizana kwa 3-3 ni ipi hasa?
Tofauti ni moja kubwa. Almost Yanga ni wale wale na pia wameongeza wachezaji ambao wana upeo mzuri. Tofauti nyingine wamekutana na Coast ni ile ile, lakini na wachezaji sio wale wale. Kwa hiyo utaona tofauti kubwa ilikuwa ni hapo. Iliyocheza mwezi mmoja uliopita kwenye finali sio ambao wamecheza leo. Kwa hiyo utaona kabisa tofauti kubwa ilikuwa iko hapo. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi kama mwalimu nayakubali matokeo, nachukua kama changamoto kwangu. Yale mazuri tutaenda kuendeleza ili yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu yaliyosababisha mpaka kupelekea kupoteza mchezo tuenda kuyafanyia kazi. Mwisho wa yote turudi kwenye mstari na kufanya vizuri.
Sawa, mwalimu, wakati unapoteza ama ulifunga goli la pili ukaonekana kubadilika zaidi, kufanya mabadiliko. Lakini jambo ambalo watu binafsi nimeliona nikiwa nje, ninavyofahamu substitution ni 5 kile, lakini wanaingia awamu 3. Lakini imekuwa tofauti kwa wapinzani wenu ambao wamefanya sabu 4 kwa vipindi tofauti tofauti. Pengine hili unalizungumziaje kama mwalimu?
Labda nikwambie kitu kimoja tu. Wasimamizi wa hizo kanuni na sheria wapo, na wao ndio walisimamia mapungufu hayo kufanyika. Mimi nitawafanya nini? Referees wapo, force official wapo, mechi commissioner yupo, wameona kabisa kilichofanyika. Sasa kile mimi siwezi kukitia kwamba ni kigezo cha mimi kupoteza. Hiyo ni uvunjifu tu wa kanuni ambayo naamini wenye mamlaka watafanya kazi, lakini si kwamba walikuwa hawajui, wanajua.
Kocha,
Lakini sasa unashindana na nani?
mchezaji gani ambaye amekusumbua sana leo kwa upande wa Young Africans?
Yanga wamecheza vizuri kama as a team na wamepata matokeo yale kama kwa ujumla wao. Kuna ukiangalia kama nilivyosema awali kwamba Yanga wana wachezaji wazuri, wanacheza kitimu. Kwa hiyo hata goals ambazo wametufunga ni kwamba inaonekana ni ule muunganiko wao wa kucheza vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wao walicheza vizuri kama vijana wangu pamoja na kucheza vizuri, lakini mwisho wote wachezaji wangu pia tumepoteza. Kwa hiyo lazima niseme kitu kimoja ni kwamba tuwapongeze Yanga wameshinda, lakini pia niwapongeze vijana wangu kwa kuweza kushindana, na mwisho wa yote tumeona ya kuyaona, tutarudi tukakae tuyafanyie kazi, na mwisho wa yote nirudie tena turudi kwenye mstari.
Mechi ya mwisho dhidi ya Polisi Tanzania,
Leo
Naam.
mnakwenda katika kipindi cha kupisha majukumu ya timu ya taifa hapa. Kipi ambacho mnakwenda kufanya Coastal Union ili kuja kurejea mkiwa bora zaidi?
Ndio. Kubwa ni kwamba katika hizi mechi mbili tumeona vitu vingi sana. Tumeona vitu vizuri, tumeona na mapungufu yetu. Kuna kipindi ambacho tunaona kwa ajili ya mambo ya sensa na timu. Mbona umetaja nini? Sensa mbona unahitaji? Wewe unataka kuhesabiwa ni? Yeah, na mwende mkahesabiwe, sio mkakae tu huko mnapiga tembo tu, mkahesabiwe. Sawa sawa. Kwa hiyo sisi katika kipindi kile ambacho timu ya taifa itakuwa iko kwenye kuwakilisha nchi, basi tutaenda kufanyia marekebisho yale yote ambayo tumeyaona na yale mazuri yote ambayo yamefanyika, ili tukirudi kwenye ligi basi tufanye vizuri zaidi. Tumemaliza? Au ondoka utaki tena kunihoji?
Ndio nimekuuliza swali.
Ndio umeniuliza? Wale watu wetu kama nilivyosema, wale ni wachezaji wangu wa 12. Whatever, tumeshinda, tumepoteza, ile ndio mchezaji wangu wa 12. Niwashukuru sana sana, na niwashukuru pia wapenda soka mkoa wa Arusha. Najua hapa kuna watu pia wanapenda mpira tu. Wanakuja kuangalia.
It's not a game. It's a rage thing.